Kila la heri kwa viongozi wote ambao anawania kugombea nafasi za urais. Jeshi la Polisi Zanzibar limesema limefanya kazi nzuri ya kulinda amani na utulivu, ikiwemo kupunguza vitendo vya uhalifu. Tupate taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Khadija Maulid.
Haya yameelezwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamad Yusuf Masauni wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuzungumza na makamanda wa jeshi la polisi huko chuo cha polisi Ziwani mjini Unguja. Amesema jeshi la polisi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa na linapaswa kupongezwa kutokana na kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kuwataka wananchi kuendelea kuliamini na kuliunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yake ya kila siku.
Kwa hiyo katika maeneo hayo matatu ni miongoni mwa maeneo ambayo jeshi letu la polisi Zanzibar limefanya kazi nzuri sana kupunguza uhalifu katika maeneo hayo matatu. Hii inadhihirisha juu ya uwezo mkubwa wa jeshi letu katika kufanya kutekeleza majukumu yake, lakini uimara wa makamanda yetu katika kutekeleza majukumu yao. Kwa fursa hii kuwapongeza sana na kuwatia moyo kwamba waendelee na kutekeleza majukumu yao kwa kasi hii hii. Hivyo ni kuchukua fursa hii kuwatoa hofu wananchi waendelee kushiriki katika harakati za uchaguzi, wanaoamua kugombea wagombee, na watakaokuwa tayari kuchagua wengine wajiandae kuchagua. Nchi hii itaendelea kuwa salama na watatumia haki yao ya kidemokrasia bila wasiwasi wote.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amebainisha kuwa jeshi la polisi liko makini kukabiliana na mtu yoyote atakayebainika kuvuruga amani na utulivu, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa upande wa jeshi la polisi, tunapenda kuhakikishia kwamba tumeshajipanga na tunaendelea kuweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wananchi wanatumia fursa yao ya kikatiba na haki yao ya kidemokrasia kuweza kuwachagua viongozi ambao wanawataka, lakini vile vile na wale ambao wametangaza nia ya kuomba nafasi katika nafasi mbalimbali wanatimiza haki yao ya kikatiba. Tu nafasi hii pia kuwataka wananchi ni vema wakaendelea kutii sheria za nchi bila shuruti, na kwa yeyote yule labda atajaribu kufanya vitendo ambavyo itakuwa ni kinyume na sheria za nchi, hatutasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vizuri kila mtu akafanya shughuli zake kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo. Sisi tuko imara na hatutaruhusu vitendo vyovyote vile vya uvunjifu wa amani au yeyote yule akatumia kisingizio.